KUTV News Kenya. Now, on his second day of the development tour in Mount Kenya, President William Ruto has affirmed that his bond of friendship with the people of Meru and Mount Kenya region is unbreakable. Ruto says he will stand firm and ensure the interests of all Kenyans are fulfilled and there is unity for the country to move forward.
Watu wa Meru jameni, nawauliza kama mtanisaidia tuunganishe Kenya.
During his second day tour on Mount Kenya at Igembe South Constituency, Meru County, President William Ruto has reaffirmed his friendship that he created with the people of Mount Kenya to be unbreakable.
Urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mlima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mlima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja.
The president pinpointed his role of uniting Kenyans from every part of the country as he emphasized the need for inclusion of everyone's ability, strength and thoughts, pledging no part of Kenya or community is left behind.
Kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Ili tuweze kufaulu kama taifa la Kenya, tunahitaji uwezo na nguvu na mafikira ya watu wote. Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mlinipatia, mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya.
In the company of several leaders, Ruto has warned Miraa cartels that he shall take action against them.
Watu wa kateli ya miraa, mimi nawaambia mambo yao ni matatu. Either wakome na kateli ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, mambo ya tatu waende ile safari.
Legeti ya cartels ya miraa nitapita nao asubuhi na mapema. Rais anipatie hiyo kazi, ninyoroshane na cartels. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende.
On his part, the second in command told of his critics, emphasizing his work is not to oppose the president.
Rais, mimi nataka nikushukuru mbele ya hao watu, nikuambie sitakuaibisha, nitakusaidia kazi, sitabishana na wewe, kwa sababu kazi yangu sio kubishana na rais, kazi yangu ni kusaidia rais.
While visiting Meru and Kirinyaga counties today, the president was able to launch, inspect and commission various development projects, such as commissioning the Kiburi feedlot and issuance of title deeds for Athwana area, Tigania West, Meru County.
Unasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane?
Brenda Nyongesa, KUTV.